More than pain, ni zaidi ya maumivu kwa kweli. Simulizi hii inamhusu kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Omari, na msimulizi wako ni Mr. Mengi aka Kisiki. Wacha tu, najua maisha ya Dar es Salaam ni mazuri kweli kweli, kwa sababu naona sasa hivi nimebadilika sana, kwa sababu maisha yangu yanakwenda vizuri, hivyo nina mpango wa nitoke pale nyumbani kwa shangazi nikatafute chumba nipange. Hayo yalikuwa ni mawazo ya kijana Omari. Alikuwa akiwaza na kuwazua. Omari ni kijana ambaye alitoka kijijini Morogoro na kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Alifikia sehemu moja ajulikanaye Manzese kwa shangazi yake. Omari alipofika katika jiji la Dar es Salaam, yani Manzese, alikutana na rafiki yake mmoja ambaye walikuwa karibu sana, ajulikanaye kwa jina la Huseini. Omari alimpenda sana Huseini kama rafiki yake, na walikuwa wako karibu mno kuliko kitu chochote. Lakini wakati huo Omari alipofika Dar es Salaam kwa shangazi yake, Huseini alikuwa anapambana sana na Omari katika shida na raha kama marafiki, yani ni mabest friend. Hivyo Huseini katika kupambana kwake alisikia kuna nafasi ya kazi ya ulinzi, ndipo Huseini alipomuunganisha Omari na kwenda kuanza kufanya kazi, ili mradi tu asiwe mtu wa kukaa nyumbani. Huseini alikuwa na roho nzuri sana, lakini Huseini yeye alikuwa akifanya kazi kwa Wahindi. Hivyo Omari alianza kufanya mazoezi na kuanza kuwa na bodi nzuri ya mwonekano, kana kwamba bodybuilder mzuri kabisa. Na Huseini alimpatia Omari kazi hiyo ya ulinzi katika hiyo sehemu ambapo Omari alikuwa ni kama gateman katika kumbi za starehe. Hivyo Omari alilazimika kwenda jimu na kuwa na mwili mzuri sana. Wakati huo Omari bado alikuwa akiishi kwa shangazi yake, kwani Omari alitokea katika kijiji cha Mvuha kilichopo huko Morogoro. Omari wazazi wake wote wapo, na akaamua tu kuja kuishi kwa shangazi yake Dar es Salaam. Omari ni mtoto wa pekee kwa mama yake na baba yake. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Omari mara tu alipofika katika jiji la Dar es Salaam. Akapata kazi ya ugateman ambayo alipelekwa na rafiki yake Huseini. Maisha yao yalikuwa mazuri sana baina ya Huseini na Omari kama marafiki. Siku moja Omari alitoka kwa shangazi yake kuelekea kwa Huseini kumtembelea anapokaa. Ndipo alimkuta Huseini pale. Huseini mwanangu, da, mambo vipi? Oh, Omari, da, niko poa mwanangu, inakuwaje wewe? Ah, mwanangu Huseini, nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nikikaga kwa shangazi pale nyumbani huwa nakuwaza sana, kwa sababu umeniheshimisha katika jiji hili, umeniheshimisha sana kwa sababu zamani, unakumbuka Huseini, tulikuwa tukikaa pale Maskani mpaka jioni, unasikia shangazi tu ananiita, "Omari, Omari, chakula." Utakuta naenda kula, narudi, tunakaa tunapiga story. Kipindiko wewe ndo hujapata kazi yako kwa Wahindi kule, lakini sasa hivi da, wewe umepata kazi nzuri kwa Wahindi na mimi ni gateman, basi da, nasikia raha kweli, ingawa mishahara ya kawaida, lakini nasikia raha sana. Ni kweli unachosema Omari, lakini Omari, nikuulize kitu kimoja rafiki yangu. Kale katoto nakuonaona nako, katoto gani tena Hussein, mbona unazingua bwana? Katoto gani kwani? Mbona unakuwa mkali bwana? Yule kibinti kile kizuri kizuri kinakaa pale mtaa wa pili kile kinaitwa Husna. Ah. Omari we noma, Hussein we noma, mshikaji wangu. Unajua nakwambia nini kwa sababu we noma? Unajua kale katoto bwana, nikwambie kitu kimoja, mimi nimekaanza kukamega kamega hivi, yani kuwa na mahusiano nacho. Alafu takriban kama mwezi hivi. Lakini nikasema ngoja nikufiche mwanangu. Lakini baada ya muda nitakwambia, da, mtoto nampenda sana. Alafu mtoto amelelewa, yani unajua ana mambo mengi kutokana na kipato changu. Unaona, si unajua kutoa get money hela zenyewe tunazopewa ndio hivyo, lakini kibongo bongo tunaishi. Basi niko naye katika mahusiano, na mahusiano yetu bwana sio mabaya, yani mtoto ananipenda sana, na mara nyingi huwa ananisisitiza, bwana, panga chumba chako, unajua mimi kuja hapa kwa shangazi kila siku kuingia hapa najisikia vibaya. Ananiambia hivyo, lakini sasa nawaza ndo na meki meki nini mtoto Husna yule. Ah, Husna mzuri, yani Husna mzuri, Husna ana tabia nzuri, yani da, we acha tu mwanangu. Mimi mwenyewe kweli napenda ule bwana Omari. Sikiza nani Hussein, sikiza nakwambia, yule bwana shemeji yako, au sio? Da, Omari bwana, yani Omari mwanangu umekausha, hujaniambia, au sio? Lakini fresh, mimi kwa kuwa naelewa na najua maisha ya bongo yalivyo, wala usijali rafiki yangu, tuko pamoja, alafu mimi nakusupport. Unajua kale katoto kazuri kazuri sana Omari. Mara baada ya maongezi yao baina ya Huseini na Omari rafiki yao, kwa mbali alionekana Husna binti mrembo sana akielekea kwa kina Omari anapoishi, yaani kwa shangazi yake. Lakini njia aliyekuwa akipita Husna ni njia ambayo inapita pale pale kwa kina Huseini. Hivyo Huseini alikuwa wa kwanza kumwona Husna akielekea katika njia ile kuelekea kwa kina Omari. Huseini alimtonya Omari kwa kumwambia, Omari, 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 unasemaje bwana Huseini? Oya, mtoto yule anakuja mwanangu, anakuja Husna, Husna anakuja. Ah, we acha. Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, okay, namuona da. Angalia, unajua mtoto anapotembea yule mimi ananiacha. Sasa unajua ufanye Omari, ufanye umoe bwana. Unajua mtoto mzuri sana yule. Ah, we acha. Tutaongea tu rafiki yangu, tutaongea. Huyo anakaribia kufika na kashaniona hapa. Unaona anatabasamu tabasamu kidogo. Ngoja nimkaribishe hapa, atakuonea aibu wewe. Oh, shemeji yangu, shemeji yangu Husna, karibu, karibu sana bwana. Karibu hapa. Huseini, leo unanita shemeji? Haya, shemeji yako kwa nani? Ah, Husna bwana, unadhani mimi sijui kinachoendelea baina yako na Omari? Omari ushamwambia basi, ushamwambia Huseini. Omari. Yaani Omari wewe, nikwambia kwanza usimwambie kwanza, tumfanyie surprise. Eti Omari ushamwambia. Amna, unajua nini nikwambie mpenzi wangu Husna? Mimi huyu sikumwambia, lakini huyu kuna vitu alikuwa anahisi. Unakumbuka kuna siku pale na nimetoka kazini, nimebeba begi, alafu tukapita pale nikaanza kukununulia chips pale, kumbe Hussein alikuwepo kwa mbele hivi akatuona, alafu leo ndo ananikumbushia hapa. Ndo ananiambia Kweli kweli Huseni noma. Huseni. Ehe, niambie shemeji yangu mambo. Freshi tu, inakuwaje? Mambo poa shemeji yangu. Hivi nilikuwa natoka nyumbani huko na nilikuwa naelekea kwa Omari. Unajua mi bila kumwona Omari, kusema la ukweli, yani moyo wangu haukuwa hata sawa. Unajua nampenda sana Omari. Alafu Omari siku hizi ana nguvu, unajua amejazia. Sijui ndio kazi yake ya gateman na manondo manondo anayobeba hayo, yani nampenda. Unajua Huseni kwambie kitu, mimi nampenda sana rafiki yako Omari. Unajua kile kipindi cha kwanza kwanza kile alichotoka kijijini kwao alipokuwa kwa shangazi yake pale, alikuwa mpole, katulia, mshamba mshamba. Lakini sasa hivi yani tangu kipindi kile mimi nilikuwa nasema yule mvulana yule mpole, yule mvulana kwa kweli hata mimi nilitokea kuvutiwa naye. Sasa siku alivyoni approach nikasema kweli ngoja tu kwanza nimzungushe zungushe, lakini nimkubali, hata mimi pia nampenda kusema kweli. Ni kweli basi mfanye mipango muoane kwa sababu maisha yanakwenda haya, si unajua. Ni kweli unachosema shemeji Hussein. Omari mimi nimemwambia, lakini mimi nilichomwambia Omari ni kwamba pale kwa shangazi tujitahidi tumekimeki hela tuame, tukisha ama pale tufanye process. Mimi si unajua tena sina baba wala mama na naishi kwa dada, na dada nishamwambia mimi na mahusiano na mkaka mmoja hivi anaitwa Omari. Dada akaniambia hakuna shida. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi sawa, ila siku yoyote akishakuwa tayari tutakuja kutambulishana. Unaona, Omari akanijibu fresh tu, hakuna shida. Lakini nikiongea naye kwenye simu na namsalimiaga dada, na dada anamfahamu kwa sababu kuna siku tulikutana pamoja hivi tukaongea kidogo tu, lakini haikuwa rasmi. Kwa hiyo dada anamfahamu na ameniambia dada kwamba yule mkaka anaonekana katulia, sijawahi kumuona kwenye mambo ya ajabu ajabu. Hivyo hata mimi mwenyewe ananipa moyo kwa msemo wake huo. Na mimi pia Omari namuona ana mambo ya ajabu ajabu kwa kweli. Ni sawa shemeji yangu Husna, lakini mimi naomba heri kwenu kwa sababu Omari hana muda mrefu hapa Dar es Salaam. Sio kesho na kesho kutwa tena unamsaliti. Yaani nikwambie kitu shemeji Hussein. Yaani Omari alivyokaa ndani ya moyo wangu sijui nisemeje. Yaani let kama angejua au moyo wangu ungekuwa na kitu cha kufungua, basi ningepasua nikamuingiza nikamficha. Alafu nikwambie kitu, hata indude yake ningekuwa na kufuri, ningeibana. Wewe acha tu shemeji Hussein. Basi poa. Omari, mbona umekaa kimya sana? Uongee chochote rafiki yangu. Nyie naona mmeongea sana na baby hapa Husna akaongea sana. Sasa unadhani mimi nisemeje sasa? Mimi sina la kusema kwa kuwa nampenda mpenzi wangu, na leo tuko hapa pamoja kwa rafiki yangu Hussein, tunaongea na nini au unasemaje? Kwa hiyo mimi binafsi of course nampenda Husna, na matarajio yangu pia awe mama wa watoto wangu. Hiyo ndo kitu ambacho mimi natumaini. Au unasemaje rafiki yangu Hussein? Ni kweli, ni kweli. Hilo ndo la msingi. Basi mimi ngoja niingie zangu ndani, nyie niwaache muende huko nyumbani. Au mnasemaje? Sawa shemeji, basi ngoja mimi nimchukue huyu mtu niende naye kwa shangazi kule, tende ndani kidogo, kuna maongezi kidogo nataka nikaongee naye, au sio? Haina noma, haina noma. Hapo ndipo Omari akaondoka na kuongozana na mpenzi wake Husna kuelekea kwa shangazi anapoishi. Huko njiani walikuwa wakishikana mkono kwa mahaba mazito kabisa, mahaba ambayo kila mmoja aliyapenda pale mtaani. Kwa kuwa Omari alikuwa ni mvulana mwenye tabia nzuri sana, na vivyo hivyo Husna naye alikuwa ni msichana mwenye tabia nzuri. Hivyo mahusiano yao waliyapenda sana watu wa mtaani pale. Basi baada ya matembezi hayo ya muda mfupi yaliyochukua takriban kama dakika 10 hivi, ndipo Omari na Husna walifika kwa shangazi. Kwa bahati nzuri walimkuta shangazi nje akisuka ukiri, na shangazi alimteulia Omari chumba mara tu alipofika Dar es Salaam.
Husna akaanza kumsalimu shangazi kwani anamfahamu vizuri. Anti, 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 shikamoo anti. Maraba, upo we binti? Ah, mbona sijakuona wiki hii kuja hapa kwa mwanangu? Nikasema mkwe sasa unaanza kumsaliti mwanangu. Jamani anti, hakuna, nilikuwa busy. Unajua dada alinituma niende kule nani kule Mkuranga kule, make kuna kashamba kake kule. Kwa hiyo nilikwenda kufuatilia kule na kuna site yake kule mafundi wanajenga jenga, lakini Omari nilimwambia kwamba bebi, mimi siku mbili tatu hutoniona. Kwani hajakwambia chochote anti? Omari anasemaga basi? Omari asemi hata kidogo. Omari mpaka umuulize, lakini vivi aseme eti anti, unamjua nani mchumba wako alivyo tabia zake. Yaani yeye mtu hana maneno mengi, yaani yeye anafanya mambo yake tu. Ndio yuko hivyo. Basi anti nisamee, basi wala usijali, msamee bure tu mwanao huyu. Basi anti, mimi naomba niingie tangu ndani, tuna maongezi kidogo na Omari. Ndipo Omari na mpenzi wake Husna walipoingia ndani na kufanya mazungumzo yao yalivyo kama vile wapenzi ilivyokuwa ada. Mahusiano yao yalikuwa ni pambe sana na maisha yao yalikuwa yenye upendo na yenye kuthaminiana kwa kweli. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo baina ya Omari pamoja na mpenzi wake Husna. Baada ya mazungumzo yao ya muda mfupi, ndipo Omari akamchukua Husna na kuelekea kumsindikiza nyumbani kwao. Hivyo njiani walikuwa ni vicheko na furaha tu, na mambo yao yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Basi wakati wanarudi njiani, mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Husna mpenzi wangu, najua nakupenda sana na matarajio yangu uwe mama wa watoto wako, yani mama wa watoto wangu, kwa sababu Husna, unajua wewe ni binti mmoja mrembo, alafu achana tu na urembo wako, yani Husna unaonyesha kabisa unanipenda kwa dhati. Lakini nikwambie kitu mpenzi wangu, mwisho wa mwezi huu nataraji nikipata mshahara nitakupa hela kidogo, lakini pia mimi nataka nielekee kwa mama Morogoro huko, nende nikawasalimie mama na baba. Unajua tangu nije Dar es Salaam, sema la ukweli sijaenda. Si unajua tena maisha ya bongo hapa. Ni kupambana tu, kupambana, kufanya hiki na kile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni wakati mzuri sasa nielekee nikawasalimu na wanipe baraka zao. Au ulikuwa unasemaje mpenzi wangu? Ila nitakumisi sana Omari. Unajua mimi kukaa siku 4 ama wiki ama mwezi mmoja bila kukuona kwa kweli Omari, itakuwa ngumu. Ningekuwa najulikana kwa wazazi wako huko, ingekuwa ni vizuri kwamba tungeondoka wote, lakini anyway wewe kasalimia wazazi, lakini naomba usichelewe kurudi kwa sababu si unajua mimi sina rafiki. Nikiwa tu muda wote niko ndani pale kwa dada, akirudi dada ndio rafiki yangu, na kinyume na dada nakaa ndani natazama zangu TV. Si unajua rafiki yangu ndio wewe. Kwa hiyo naomba Omari, kama kweli safari yako itafanikiwa, naomba sana, please baby, please sana, usikae sana huko, basi wahi kurudi, sawa? Nimekuelewa mpenzi wangu, haina shida. Hilo nadhani ni swala dogo tu, nitajitahidi, lakini nimekwambia ni mwisho wa mwezi huu, nadhani bado kama siku 4-5 hivi. Anyway, wewe wala usijali kwa hilo, sawa mpenzi wangu? Sawa. Sasa Husna, sikiliza basi, chukua hii 20,000 hii, utafanya matumizi siku mbili hizi. Mimi nadhani hope kesho kutwa hivi mshahara ukishatoka nitakupa, then nitaanza safari kwenda kuwasalimia wazazi. Ama ulikuwa unasemaje? Asante, nashukuru. Nashukuru. Lakini wewe unayo ya kutumia? Mimi haina shida nayo.
Okay, anyway, basi sawa, nimekuelewa. Husna alikuwa ni binti mzuri sana, na binti mzuri kwa maana mzuri kwa sura na hata tabia zake zilikuwa nzuri sana. Basi Husna akaelekea kwa dada yake na kwenda kupumzika, na Omari akarudi taratibu kuelekea kwa shangazi yake pia na kwenda kulala. Siku ile ikaisha, ndipo masiku yakapita na mwisho wa mwezi ukafika. Omari akapokea mshahara wake, na ndipo sasa Omari amepanga safari ya kwenda kwa wazazi wake. Lakini Omari kabla hajakwenda kwa wazazi wake, ilimpasa aelekee kwa rafiki yake kipenzi aliyompokea kwa amani na upendo katika jiji la Dar es Salaam, naye si mwingine ni huyo Mr. Husseini. Hivyo Omari akasema ni busara kwanza niende nikazungumze na Husseini ili nikishakwenda kuwaona wazazi basi naye asizani kana kwamba nimemtenga. Nadhani mambo yatakuwa mazuri hivyo. Omari akashika njia na kuelekea kwa Husseini. Mara alipofika kwa Husseini akabisha hodi. Odi, odi. Odi, odi. Odi. Ah. Unaye sijui kalala humu ndani. Ngoja nigonge mara mwisho, kama amki mimi naondoka zangu bwana. Odi, odi. Oh, nana. Omari. Ah. Vipi mwanangu? Bana, nilikuwa nimepitwa hiyo na usingizi mwanangu. Sasa nasikia mtu anagonga kwa mbali. Si unajua ukiwa katika usingizi yani unakuwa kama mtu ambaye umelewa fulani hivi au yani unajua nilikuwa nimelala kidogo mwanangu. Hussein naye rafiki yangu unalala lala sana, mambo mazuri nini? Hamna Omari, unajua wakati mwingine tunachoka, mambo yanakuwa mengi, si unajua. Ipi habari rafiki yangu? Karibu, karibu sana. Poa bana, mi bwana leo sikai sana kwa sababu kuna vitu nataka nikaandae andae kidogo, nimekuja tu kukuaga kwa sababu nataka niende kidogo, unajua tangu nije Dar hapa sijakwenda kuwacheki wazazi, si unajua. Kwa hiyo ilinipasa niende kidogo nikasalimie. Omari, ngoja kwanza maki kifua kimenibana hapa. Okay, poa. Unajua nini nikwambie kitu Omari? Fresh, yani hicho unachokifanya ni jambo bora sana kwa sababu huwezi ukakaa tu huku bila kupata baraka za wazazi. Mimi nakubless na kuombea kila kitu na kwamba wewe nenda kasalimie wazazi, alafu nadhani si utarudi kwa sababu kazi unaendelea kule. Ya, ni kweli nimeomba kama wiki 2 hivi ama moja. Kwa sababu si unajua naye shemeji yako Husna naye eh? Anasema nisikae sana, si unajua? Najua Husna, unajua kafa akazimika, alafu sasa hivi Omari unajua bodi yako hiyo ya kubeba nondo na nini, unaonekana handsome boy, unajua yaani umenipita hata mimi naonekana washamba wewe wa mjini. Unajua kazi yako nayo ni nzuri ya gate man, lazima uwe unafanya sana mazoezi, si ndio? Kweli mwanangu, unachosema sasa hivi unajua hata mimi naona, unajua hata wanawake wengi wananizimia zimia huku, lakini sasa mimi unajua sio target yangu. Mi at least naweza kukaa na kumfikiria labda kumuoa Husna. Omari, ngoja nikuulize kitu. Unajua kuna neno umeliongea hapo ambalo mimi sikulielewa vizuri. Unasemaje labda? Kwa maana Omari, wewe Husna jinsi anavyokupenda una target na yeye? Unajua nikwambie kitu Hussein, yani lazima nikwambie uhalisia, we mi mtu wangu, na kama mtu wangu lazima nisikufiche, si unajua lazima nikwambie kitu ambacho kipo mwanangu, na kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba Mimi bwana, katika fikra zangu, yani ubongo wangu ulivyo na fikra zangu ambazo nafikiria, yani sifikiri kabisa kuoa Dar es Salaam. Yani hilo unajua, wakati mwingine sijawahi kuambia hata siku moja Hussein, kwamba moyo wangu kuna vitu tayari umeshajenga kwamba unajua Dar es Salaam wanawake ni wajanja sana. Hata Husna yule unamwona yuko vile, anaonekana na tabia nzuri kweli, mimi hajawahi kunifanyia jambo baya, lakini kiuhalisia nikwambie kitu tu rafiki yangu Hussein, kwamba huyu bwana, yani huyu binti ni mzuri, ana tabia nzuri, ana kila kitu. Lakini mimi bwana, fikra zangu ndefu kabisa na mawazo yangu, siwezi kuoa Dar es Salaam. Mimi lazima nikaoe kwetu kijijini, nije naye hapa. Yaani hayo ndo mawazo yangu siku zote. Lakini naona Husna amezama kwenye dimbwi la mapenzi. Si yeye tu, lakini hata mimi nampenda. Lakini sasa huo ndo utaratibu wa kwetu, na mimi pia ndo nimeshapanga hivyo. Na mama wakati mimi naondoka kuja Dar es Salaam aliniambia kabisa, nenda huko mwanangu katafute maisha, lakini ukitaka kuoa basi urudi huku mapema ili tutafute binti ambaye atakuja huko kuwa mke bora na sio bora mwanamke. Ni kweli unachosema rafiki yangu Omari, lakini nikwambie jambo moja ambalo lipo katika maisha. Kwa fikra zangu mimi sikulazimishi, lakini unajua Husna ni binti mtulivu sana, na kweli mambo ambayo umeambiwa kwamba Dar es Salaam kuna wanawake ambao hawafai kuwa wake ni kweli, lakini ndani ya jiji hilo hilo wapo wanaofaa kuwa wake. Na lakini pia nikukumbushe jambo moja, hata kijijini pia wapo kama unavyoona Dar es Salaam mchanganyiko, wapo waliokuwa wazuri wa kuishi nao, lakini pia wapo ambao si wazuri kuwa wake. Nanielewa eh? Ingawa asilimia kubwa ya wanawake wa kijijini wakija Dar es Salaam wanakuwa ni wanawake wazuri na wenye kutulia, hawana vishawishi sana ukilinganisha na wa hapa. Lakini rafiki yangu Omari, mi siwezi kukukatalia kwa sababu ni fikra zako na ni mawazo yako. Kwangu mimi sidhani kama uko wrong, lakini mimi nimejaribu kukushauri. Husna anafaa kuwa mke. Nisikilize mimi Omari. Naona sasa Hussein, nimekuja kwako kukuaga kwamba naondoka, naona yamezuka mambo mengi kweli kweli. Anyway, unachosema si uongo, unachosema ni jambo ambalo la kweli, lakini fikra zangu siwezi kuzipinga na naamini kabisa mwanamke wa Dar es Salaam mimi hatoweza kunifaa kwa sababu mimi najua wanawake wa Dar es Salaam bwana, ni wanawake wengi wanakuwa wa ajabu ajabu, ingawa Husna ni mwanamke ambaye anavaa vizuri, anajiheshimu, hajawahi kunifanyia jambo baya lolote lile na hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Lakini kusema la ukweli, lazima niwe mkweli. Mimi kumuoa Husna, yani kumuoa mwanamke wa Dar es Salaam ni ngumu. Yani nikwambia hivyo rafiki yangu, best yangu Hussein, naomba nielewe kwa hilo. Ni kweli, nimekuelewa, lakini nisikilize nikwambie jambo muhimu sana. Okay, sasa kwa mfano ukitaka kuoa Husna unamwachaje? Na kwa jinsi alivyoonyesha upendo wa kukupenda unamwachaje kwa mfano? Sasa sikiliza nakwambia rafiki yangu Hussein, wewe acha mimi niende kwanza kwa bi mkubwa kumsalimia, alafu nitakaporudi da tutakaa chini tujadili. Mimi najua wewe mwanangu una vitu vingi, una madini una madini sana. Najua unaweza ukaja, nikaja, ukanipa ushauri mzuri, ukanieleza kitu bora kabisa. Mimi nadhani sidhani kama kuna baya. Mimi ngoja kwanza niwahi kwa sababu naenda kujifungasha fungasha ili kesho asubuhi alfajiri mimi niwahi kutoka. Au ulikuwa unasemaje rafiki yangu?
Ni kweli, ni kweli, lakini discussion hii mimi naomba ukirudi tukae chini, kwa sababu umri wetu unakwenda na ifike wakati sasa inabidi tuwe na wake, tuwaoe, sawa, tuishi, tuangalie na familia. Wewe huwezi ukakaa kwa shangazi yako kila siku. Na mimi siwezi kukaa hapa homeboy kila siku, lazima tutoke tukatafute maisha, tuangalie familia inakuwaje, au sio mwanangu Omari? Ni kweli, ni kweli. Mimi sina la kusema katika hilo Hussein, mimi nakukubali, lakini ngoja kwanza niende home nikakutane na wazazi, na umenipa wazo zuri, lazima ni kule nikifika kule wazazi ni wapange kabisa, kwa sababu katika fikra zangu mwakani mimi nataka nioe, au mwaka huu mwishoni mwishoni nataka nioe. Sasa hapo lazima niwe na changamoto, tamwachaje Husna ili nikawe kijijini na nisoma vizuri, na Husna ndo kanipenda na mimi pia nimempenda, lakini mimi nishatia katika moyo wangu kwamba siwezi nikaoa Dar es Salaam, kwa sababu hata mama pia ameniambia hivyo na baba pia ameniambia hivyo hivyo. Kwa hiyo nitafanyaje? Husna tushapendana sana, lakini fikra zinakataa. Basi ngoja niende mwanangu, au sio? Poa poa, mimi nimekuelewa mwanangu Omari. Basi mimi nakutakia kila laheri, msalimie bi mkubwa, au sio? Sawa, ila nikifika kule nitampa simu bi mkubwa akusalimie bwana, nitamwambia huyu rafiki yangu anaitwa Huseini, yani rafiki yangu wa karibu sana, yani rafiki ndugu. Bwana nitafurahi, najua. We acha tu. Ni kweli, unajua ukinipa simu ya mama kweli na mimi nitafurahi sana, kwa sababu mama atajua una rafiki Dar es Salaam ambaye anakusapoti katika shida na raha, au sio? Hussein, usiwazi mwanangu, acha mimi niwahi, au unasemaje? Haina shida ndugu yangu. Safari njema, sawa? Poa mwanangu. Hapo ndipo Omari alipoanza kuondoka na kuelekea kwa shangazi yake kwa ajili ya maandalizi ya safari yake ya kesho. Mungu si Athmani, asubuhi kumepambazuka. Omari ameshika mabegi yake na kuelekea stendi kutafuta basi la kuelekea Morogoro. Ndipo Omari anachukua mabegi yake na kuelekea stendi ya Mbezi kwa ajili ya kukata tiketi ya kuelekea Morogoro. Wakati anajiandaa kubeba mabegi hayo, Husna huko aliko nyumbani kwa dada yake, roho yake haikuridhika kuona Omari anaondoka tu. Basi Husna naye alimuaga dada yake asubuhi asubuhi, ili mradi apate kwenda kumsindikiza Omari. Zimepita dakika chache tu baada ya Omari kujiandaa, kukoga na kuweka vitu vyake sawa, ndipo ukasikika mlango ukigongwa. Odi. Odi. Nani tena size? Mimi nataka niondoke. Sijui atakuwa anamtaka shangazi huyu, sijui nani. Omari alikuwa akijiuliza. Mara kidogo Omari akatoka zake hapo na kufungua mlango. Ndipo akamwona Husna amevaa vizuri na kumrukia kumkumbatia. Wow. Mpenzi wangu, unajua jana sikulala. Husna, kwa nini ukulala tena? Na si nishakuaga Husna. Mbona mkuja asubuhi? Omari, sio mie, moyo. Yaani moyo Omari. Mimi nataka nikusindikize tu nifike mpaka hapo nikuone unapanda basi, mimi narudi. Kweli mpenzi wangu. Ngoja nikuchumbe basi. Umependeza leo. Usiende ukaibiwa huko kijijini huko. Maana wanawake kijijini wanapenda wanaume wanaotoka mjini wanapendeza. Nakwambia usije ukaibiwa huko Omari. Usiwaze, wewe ndio kila kitu. Wewe ndio kila kitu Husna, umesikia? Usiwaze, na mimi siko tayari. Siko tayari kuharibu penzi letu. Basi ngoja niite bajaji basi tuondoke mpenzi wangu, au sio? Hamna shida. Haya. Mara tu Omari Akapiga simu ya bajaji kwa kuwa alikwisha chukua namba. Dakika hazikupita nyingi sana, bajaji ikaelekea mpaka pale kwa kina Omari. Ndipo mwenye bajaji akawapakia Omari na Husna akiwa akimsindikiza mpenzi wake Omari akielekea kuwasalimia wazazi wake Morogoro katika kijiji cha Mvua. Basi bajaji ikashika njia na kuelekea stendi ya Magufuli ya Mbezi kwa ajili ya magari ya kusafiri mikoani. Husna alifurahi sana kumsindikiza mpenzi wake, kwani aliona ametimiza azma yake. Mungu jalia, bajaji ikafika stendi na Omari akaelekea kukata tiketi katika ofisi za Abudi Bus Service na kupata tiketi na siti nzuri na kuanza safari. Hivyo Husna alionekana kuwa mnyonge sana akirudi na bajaji ile. Wakati bajaji ile imembeba Husna ikimrudisha nyumbani kwao, kama vile ambavyo Omari aliamuru kumwambia mwenye bajaji amrudishe Husna. Husna alionekana kana kwamba anaumwa malaria. Ama kweli mapenzi yanaumiza na mapenzi yanakaa ndani ya moyo. Husna alionyesha kwamba ameondokewa na mtu muhimu sana kuelekea kwao. Hivyo Husna alijiona ni mpweke sana na alikuwa ni mnyonge ghafla, tofauti na vile ambavyo alivyoanza safari ya kwenda kumsindikiza. Ndipo njiani mwenye bajaji akamuoje Husna. Dada, nikuulize kitu rafiki yangu. Niulize. Mbona ghafla tu umekuwa mnyonge mnyonge eh? Shida nini kwani? Kwani ule ni mumeo au ni nani? Mme wangu yule. Ah, kwa hiyo mumeo si anasafiri, mbona umekuwa mnyonge wakati tunakwenda ulikuwa umechangamka, lakini sasa hivi unaonekana mnyonge mnyonge, kwa nini? Ah, usilijua ni usiku wa kiza kaka, we nipeleke wala usitake mangine hayo. We kazi yako sikuendesha bajaji, naomba unipeleke tu, usitake kuoji sana. Ah, ni kweli, lakini hatuwezi kukaa kwenye bajaji kana kwamba wote mabubu, lazima tuongee, tuojiane na nini, si unajua tena. Ni kweli, nimekuelewa. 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 Nimeshakwambia yule mume wangu. Kwa hiyo mume wangu akiondoka, mimi siwezi kuwa na furaha. Natamani tu muda wote niwe naye. Aha, kumbe. Ah, basi poa, haina shida, haina shida. Sawa, nimekuelewa. Basi bajaji ile ikaelekea kumrudisha Husna nyumbani kwao. Mwenye bajaji alikuwa anawaza sana huku akimtazama Husna, kwa sababu Husna alionekana kuwa mnyonge, lakini Husna pia alikuwa ni mzuri, mwenye mvuto na binti mteke mteke. Yaani ninapokuambia mteke na maanisha. Mwenye bajaji akaona sasa sina namna, kwa sababu binti amekuwa mkali sana, na nitafanyaje ili nipate namba yake. Mwenye bajaji kwa kuwa alikuwa ni msela konki, msela ambaye anajua maisha yakoje, hasa Dar es Salaam, ni mjanja sana. Mwenye bajaji akachukua simu yake kujifanya anaongea na simu mara moja. Alivyochukua ile simu, mwenye bajaji akawa anaongea na mtu. Wakati huo Husna amekaa nyuma akisubiri kufika safari yake. Mwenye bajaji akajifanya anazungumza na jamaa. Oya, oya mwana, sikiliza sasa. Hebu hapo kuna oili hapo nimeacha. Alafu hiyo oili hiyo chukua changanya na nani, sawa? Kwa sababu ukichanganya hiyo kila kitu kitakaa sawa, sawa eh? Bana. Mwenye bajaji akajifanya simu yake imekata salio, hali ya kuwa bado alikuwa na hamu ya kuendelea kuzungumza.
Hivyo ndipo mwenye bajaji akamwomba Husna simu yake mara moja ili aitumie. Kwa kuwa Husna alikuwa ni binti mzuri na mrembo na mpole na binti ambaye ana majivuno, haikuwa ni kazi ngumu kwake. Alimpa mwenye bajaji simu kwa maana ya kuwasiliana na huyo aliyekuwa na shida naye. Lakini mwenye bajaji alitumia akili hiyo na kuchukua namba yake na kubipu simu ya Husna kwake na kudiliti haraka haraka na kujifanya kana kwamba anazungumza na mtu. Na baada ya hapo alikata na kumrudishia Husna simu yake. Wakati huo amekwisha ipata namba. Husna alikuwa ajui lolote linaloendelea kwa sababu alikuwa hana mawazo hayo ambayo mwenye bajaji huyafanya. Aliona ni kawaida tu na haikumsumbua hata kidogo kwa upande wake. Basi safari ikaenda mpaka Husna akafikishwa nyumbani kwao na kushuka na kuendelea na safari. Mwenye bajaji alifurahi sana kuchukua namba ile kwa sababu alijisikia ni mtu ambaye ana faraja sana kupata namba ya mtu mrembo kama Husna, ingawa Husna hakujua lolote linaloendelea. Basi masiku yakapita na masiku yakaenda, ndipo siku ikawadia, Omari akafika kule kwa wazazi wake, akapokelewa kwa furaha sana sana sana. Omari alipofika kule ilikuwa ni kama nusu birthday yake, kwa sababu mama yake alimrukia Omari na baba yake alimrukia Omari kwa sababu ni mtoto wa pekee. Hivyo wote walifurahi kwa pamoja. Wao mwanangu, mwanangu Omari, Omari mwanangu, we jamani, uko mjini we unakula nini? Omari, maana kiatu kiatu, mguu mguu, sura sura, mwanangu jamani. Omari, hebu niambie basi mwe. Babake Omari kwa kabila ni Mrugulu, hivyo alifurahi sana kumuona Omari. Na vivyo hivyo mama yake Omari alianza kuzungumza na Omari. Jamani, baba Omari, haya mambo ni maajabu. Omari akutoka hivi sasa hivi. Omari mkono umekuwa mnene, mwili umekuwa mkubwa jamani. Yani baba Omari, haya ni maajabu. Unajua Dar es Salaam kuzuri jamani, au twende? Omari akadakia mazungumzo yale na kusema kwamba mama, hakuna lazima ya kwenda Dar es Salaam, haya ni maisha ya kawaida tu. Omari alifurahi sana, akaanza kuambia mama na baba, nimefurahi kuwakuta mkiwa salama, nimefurahi kuwakuta mkiwa hai, ni jambo la faraja sana, na nimewaletea zawadi nyingi sana. Na zawadi hiyo mama, nimekuletea kanga, nimekuletea sukari, nimekuletea unga na vitu vingine. Lakini baba, nimekuletea kanzu, nimekuletea msuri pamoja na vitu vingine. Nimefurahi sana kuwakuta wazazi wangu, na faraja yangu kubwa ni kuwa nanyi hapa siku mbili tatu, ili niwahi kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Basi wazee wale wakafurahi sana baada ya kusikia maneno yale ya Omari yaliyokuwa mazuri, wakafarijika kwa kweli. Na kama unavyojua, wazazi wanapomuona mtoto wao wanavyokuwa, wanakuwa ni watu wa furaha sana. Basi baba yake na Omari akaingia ndani na kumuita mama yake na Omari ili mradi akalikamate jogoo kubwa kabisa ili alichinje mwanaye aenjoy siku hiyo. We mama Omari, mama Omari, abe mume wangu, unasemaje nawe? Mimi naongea na mtoto huku bwana we. Ah, ushaanza tena. Mama, baba anakuita, nenda tu mama, mimi sinipo, usiwe na wasiwasi. Ah, aya, ngoja nikamsikilize kwanza. Mama Omari, ngoja nikwambie kitu mke wangu. Lile jogoo kubwa lile tulokataa kuuza lile siku ya Idi 45,000 lile mi leo nalichinja. Kweli kweli wewe unampenda mwanao kweli, hata mi pia nampenda, lakini lile unajua ni mbegu lile. Baba Omari, nakwambia tulichinje leo mwanangu wale, mwanangu kanenepa we. Mi ngoja nilichinje bwana, hebu kwani liko wapi? Basi ndipo baba yake na Omari akatoka nje na kwenda kulikamata jogoo lile na kulichinja kama unavyolijua kuku la kienyeji. Ndipo hapo Omari akaanza kula, likapikwa, wakapika na mchele mpya, wakaanza kula kwa pamoja. Chakula kilikuwa kizuri na chenye furaha kwa sababu walikuwa wamekutana mama, baba na mwana kama unavyojua. Basi masiku yakapita, Omari akamaliza kukaa kule kwa wazazi wake na kuwasalimu. Wakaanza kudiskasi swala zima la maisha yao. Baba Omari, mwana wetu Omari anataka kurudi Dar es Salaam. Sasa kama anataka kurudi Dar es Salaam, lazima tumuulize. Sisi tunataka mwakani ama mwezi ujao aje huku achukue mke. Sawa. Ni kweli Mama Omari unachosema ni kweli. Huyu tena asichelewe, mwezi ujao tu aje achukue mke. Yule Mariamu wa pale, yule wa jirani, umemwona kile kimwali kile? Yule Mariamu yule, unajua ni binti mzuri, yule ndo atamfaa yule kwenda mjini. Maana huyu Omari sasa hivi alivyo, akienda kule akikutana na wanawake wa mjini kule, basi hakuna tena kazi, aondoke na huyu Mariamu huyu. Sawa? Hebu mwite kwanza tuzungumze naye. Omari, Omari. Na mama, uko wapi tena? Ah, niko huku tu, nilikuwa naangalia migomba yangu niliyoachaga midogo, naona imekuwa na ndizi hizi, kisukari hizi zimekuwa kweli. Ah, we mkono wako mzuri. Yaani umeziacha lakini zimemea hizo, zinazaa na ndo zinatupa hela sana. We ukituma hela yako si kazi yake. Tunanunua vichai basi, vinyanyanyanya, tunanunua vinguo nguo vya kuvaa siku ya mnada. Lakini kuhusu ndizi, zinatupa hela mwanetu. Sasa Omari, inabidi tukae na baba yako, tuna mazungumzo hapa. Mazungumzo hayo, Omari baba yako anasema anataka kabla hajafa akuone una mke. Kwa maana hatutaki ukae sana, inabidi mwezi ujao urudi huku ufanye kuoa. Sawa, hata ikiwezekana uende ukaage kazini uje huku siku mbili tufanye ndoa ya mila huku, alafu uondoke na mkeo ukaishi huko. Sasa hivi si una kazi wewe, unapanga chumba chako, mnaanza huyu Mariamu mtoto wa jirani hapa, si unamkumbuka yule binti yule? Namkumbuka mama, namkumbuka. Kalika binti kale kazuri, sasa hivi umekaona kametengemaa, yaani kazuri na kana heshima kweli kweli. Sawa mama, namkumbuka yule alikuwa mweupe mweupe yule, kama ana kashepu fulani hivi. Mwanangu naye wewe malaya wewe. Akashepu ulikaona wapi? Na kati kipindi kile ndio alikuwa na miaka 15 sijui ile. Lakini sasa hivi ametengemaa kweli unavyosema, kwenye 18 hivi ama 19 ndio miaka yake, na shule kashamaliza. Hivyo aliyekuwa ndani hapo katoka juzi juzi, kamwali kazuri, na umri wako wewe kidogo hamjapishana sana. Wewe 25 yeye 19.
Sio mbaya mwanangu, sawa? Hebu tumsikilize na baba yako anasemaje. Ni kweli unachosema. Mimi leo nitatoka hapa, wakati Omari wewe kesho asubuhi unaondoka. Mimi nakwenda kuzungumza na baba yake. Na nilishazungumza naye muda mrefu sana. Kashasema sawa, namsubiri huyo Omari. Kwa mimi nishaziba pale, nishaweka kabisa oda. Mwanangu Omari uje kuoa. Sawa mwanangu? Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa baba. Wala usiwe na wasiwasi, na mimi nimefurahi. Kama ingewezekana naweza ukamwita tu mara moja nimuone, au inakuwaje? We ngoja pale, si uko na bibi yake na wewe. Babake saizi hayupo, mamake sasa kufaka yule. Ngoja nikamchukue tu. Basi ndipo mama Omari alienda nyumba ya jirani na kurudi na Mariamu, binti mzuri wa Kirugulu, mwenye shepo nzuri. Akarudi naye mpaka pale. Mariamu, abe mama, huyu mwanangu anaitwa Omari, yule nilokuambiaga yule anafanya kazi Dar es Salaam. Ndio huyu. Nimemuona. Mzuri huyo. Omari, shikamo. Marhaba, jambo. Sijambo. Haya basi msimalize tena maongezi. Wewe unatakiwa uwe mke na wewe uwe mume, sawa? Haya, wewe rudi Mariamu, sisi tunamalizana na huku. Wiki ijayo anakuja kufunga pamvu, anakuoa, sawa? Umempenda lakini? Mama nimempenda, nimempenda Omari. Ananukia huyo mzuri. Kama wale watu tunaonaga kwenye simu wale, shangazi akijaga na simu huku, nikiangalia kwenye simu kama wale wanakuaga Facebook. Mzuri. Basi mazungumzo yakawa hivyo na Mariamu akaelekea kwao. Ndipo Omari alipofurahi sana kuona binti mrembo. Basi wazazi wakabariki maneno yao na Omari akarudi nyumbani. Kesho yake akajiandaa vizuri sana na kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuaga ili kuja kuoa. Lakini mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Omari akachukua basi na kurudi zake Dar es Salaam, huku akiwaza na kuwazua namna gani wazazi wake wamempokea na kumtaka haraka aoe. Omari akawa ameshikwa na bumbuazi. Binti wa Kirugulu Mariamu ametokea kumpenda Omari, na vivyo hivyo Omari amezimia kumuona binti mrembo sana naye. Lakini Omari alikuwa akiwaza na kuwazua kwa namna gani atamwacha Husna. Omari alikuwa na mashaka sana na kusema, nitamwachaje Husna wakati wazazi wake tayari wamekwisha mchagulia mke. Omari akaona hapana, ngoja nimshirikishe baba kwa sababu mama yangu namjua. Basi Omari alipofika Dar es Salaam, cha kwanza akachukua simu na kumpigia baba yake. Baba, Omari, unasemaje? Umefika salama eh? Ndiyo baba. Ila baba, unajua pale kweli mlisema swala la kuoa, lakini mimi huku kuna msichana nilikuwa naye. Sasa unasemaje? Maana nafikiria jinsi gani nitamwacha, na nimekaa naye muda mrefu, na yeye matarajio yake ni kuolewa na mimi, ingawa hata mimi siwaamini wanawake wa Dar es Salaam. Lakini baba, ungenipa ushauri kwanza, tunafanyaje hapo? Omari, naona usitake kunitibua, umesikia? Hao wanawake wa Dar es Salaam hao wabaya. Hao wanawake hao sio wazuri, hawana tabia nzuri hao. Hata nikimwambia mama yako, atakutolea lazi. Kwani wewe mwenyewe mwanangu Omari, fikra zako wewe zilikuwa vipi? Unataka kuoa Dar es Salaam ama mtoto huyu? Kiukweli baba, hata mimi fikra zangu kuoa Dar es Salaam sio kweli, siwezi.
Na wanawake Dar es Salaam mimi wengi siwakubali kwa sababu wana tabia zile za ajabu ajabu, ingawa huyu nilokuwa naye hana shida yoyote. Lakini sasa baba, nitamwachaje naye kanizoea, na hata nakuja huko kanisindikiza mpaka stendi. Wewe unadhani tunafanyaje hapo? Sikiliza mwanangu, wewe njoo, ukirudi na mke unaenda unapanga, yeye akisikia umeoa huyo anakimbia, hawezi kukaa na wewe, sawa? Hilo baba kweli umezungumza. Basi hakuna shida baba, nimekuelewa, mimi nimefika salama. Ila sasa itabidi ni mtaarifu shangazi kuhusu ndoa na nini. Alafu ndo nije huko wiki ijayo tufanye ndoa, sawa? Hakuna shida mwanangu. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo baina ya Omari na baba yake baada ya Omari kurudi Dar es Salaam. Siku zikapita. Baada ya Omari kurudi Dar es Salaam. Omari alipofika Dar es Salaam